Yaani kuna watu wamekuwa wakabila sana. Wakabila, when I look at Hassan Omar, by the way, I feel sorry for him. Mi namuonea huruma sana. Unaongea, unafungua mdomo wako, unaongea maneno ya kuleta vita Kenya. Na kuulizaje wewe Hassan Omar, 207, 208 ulikuwa wapi? Kila kitu niliona singependa kuona tena. Na kama mnafikiria mtatishia Wakikuyu, Wakamba na wale wengine, sisi hatutakubali kutishiwa na mtu. Wakamba na Wakikuyu mahali mko msimame imara. Na sio Wakamba na Wakikuyu peke yao, kabila zote za Kenya, kabila zote za Kenya msimame imara, tujikomboe sisi wenyewe. Mtu anasema ati hamtaona, Kikuyu will never see presidency again. Are you God? Wajamani, wanasiasa tukifungua mdomo, wanasiasa tukifungua mdomo tu tupime, kwa sababu iko kesho, si ndio? Wakikuyu wakikutana kuna shida gani? Si Wajaluo wanakutana, Wakamba wanakutana, Wakisii wanakutana. Why are you threatened when the Kikuyus meet? Because number one, you fear the power behind them. By the way, wanawaogopa. Wanafanya nini? Na wajue nyinyi ni adhonua, nyinyi ni kazi zetu. Na vile mliona tulishikana, hatutakubali tena. Hatutakubali tena kabila ya Wakikuyu, Wakikuyu wadhulumiwe na mtu. Huyu kiongozi wangu wa Wiper Kalonzo Musyoka, yeye I am telling you, hakuna mtu anaogopa Mungu kwa hii dunia kama His Excellency Dr. Kalonzo Musyoka. Yeye ana mambo mingi, hata ukabila hana, hamjawahi kumsikia na kitu yote mbaya amefanya. Ndio unaona hata huyu mwingine anamuogopa. Wamama oye! Nataka kuwauliza kitu kimoja. Hii serikali inasema inapenda kina wamama. Mnajua kutoka January mpaka March wamama na wasichana wetu 129 wameuawa. Hiyo mnajua? Femicide imeongezeka Kenya. Wakina mama, watoto wetu wamepoteza maisha yao. Sasa na waulizaje, hao watu ndio mnasema tukae na wao?